Salamu mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo, bado tunaangalia majina mengine ya Yesu Kristo, majina mengine ya Yesu Kristo. Hatimaye twende katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 na mstari wa 13, 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 14. Anaposema hawa watafanya vita na mwanakondoo. Tuanze kusoma mstari wa 13. Hawa wana shauri moja. Tukianzia wa 12 anasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Amen. Tunaangalia majina mengine ya Yesu Kristo. Hapa katika kifungu hiki tunaona jina lake lingine ni mwana kondoo. Yesu ni mwana kondoo. Waisraeli wakiwa Misri waliambiwa wachinje mwana kondoo mmoja kila nyumba, damu yake waipake kwenye miimo ya milango, ukawa ndio ukombozi wao. Sasa Yesu akaja kuwa mwana kondoo wa kuchinjwa. Samahani. Kwa hiyo Yesu hapa ni mwana kondoo. Jina lake lingine ni mwana kondoo. Mwana kondoo wa kuchinjwa. Alichinjwa lini? Siku ile alipouawa msalabani. Pale msalabani alimwaga damu yake. Damu katika Agano la Kale ilikuwa ndiyo ukombozi. Kwa hiyo alikuja kuwa mwana kondoo kwa ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo kifo chake msalabani kilileta wokovu alipomwaga damu yake, kama tulivyoona kwa Mathayo kwamba naye atamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo na kwa namna gani pia alifanyika kama mwana kondoo. Na majina mengine hapa anasema watashindana na mwana kondoo, lakini hawatashinda. Mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Jina lake lingine ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Jina lake lingine ni Bwana wa mabwana. Kama ni Bwana wa mabwana, wako mabwana wengi, lakini yeye ni Bwana mmoja. Kwa hiyo ni Bwana. Bwana hapa ni mkubwa. Bwana maana yake ni mkubwa, mkubwa wa wakubwa, mkuu, mkuu wa wakuu. Kwa hiyo ni mkuu wa wakuu, ni Bwana wa mabwana, ni mkubwa wa wakubwa. Halafu anasema ni mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Kama tulivyoona kule kuna wafalme lakini yeye akawa mfalme wa amani. Lakini pia hapa imekuwa mfalme wa wafalme. Kuna wafalme lakini yeye ni mfalme wa wafalme. Maana yake yeye yuko juu ya hao wanaoitwa wafalme. Wafalme ni watawala. Kwa hiyo yeye ni mtawala wa watawala. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majina yake mengine Ya Yesu Kristo, majina yake mengine. Je, unaendelea kufuatana nami? Je, unapata kitu kuhusu Yesu? Endelea.